E bana, mambo vipi? Natumaini kabisa ya kwamba mzima na ubuheri wa afya. Sisi tuko vizuri sana katika siku nyingine tena ya leo. Mapambano ndo kama jinsi ambavyo unaona mapambano yanaendelea bwana, maisha ya mtaa ndo kama jinsi ambavyo unaweza kutazama mengi ambayo yanaendelea. Na hapa napozungumza bwana, tuko wilayani Lushoto mkoani Tanga, na tumejaribu kuweza kupita katika maeneo tofauti tofauti kama jinsi ambavyo unaona hapa ni Lushoto stendi, na harakati ndo kama hivi zimekwisha kuanza. Watu ni kujishughulisha na kuambia kibaya zaidi ni kuiba, lakini zaidi basi utafutaji ni kama hivyo, mambo yanakuwa yako mambo yanakuwa yako vizuri sana. E bana, kubwa zaidi kimichezo na burudani kwa siku ya leo ni kuhusiana na swala zima la Feisal Fei Toto ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa katika mgogoro kati ya klabu yake ya zamani, naweza kusema hivyo, Dar es Salaam Young African, ambao kwa namna moja ama nyingine hivi karibuni waliweza kuketi pale Ikulu na Mheshimiwa Rais akawaomba viongozi wa Yanga kuweza kulimaliza swala la Feisal Fei Toto la kuweza kuvunja mkataba. E bana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Feisal Fei Toto rasmi sasa ni mchezaji wa Azam FC, na mengi zaidi bwana tunakwenda kuyazungumza hapa na baadhi ya wadau wa soka wanazungumziaje juu ya swala zima la Feisal Fei Toto kuweza kuhama kutoka Dar es Salaam Africa na sasa hivi tayari amekwisha kuwa ni mwana ramba ramba rasmi. E bwana, moja kwa moja niko na Kipiji Chuma mwenye Simba yake. Bwana, mambo vipi? Mesha vipi?
Haina baridi kali nini?
Harakati zinaenda au sio?
Kama tuko Urusi au Australia.
Wanasema ukiona jua limetoka Lushoto ni mtego huo.
Yaani ukiona jua Lushoto mtego. Sije ukajichanganya ukatoa mahindi nje au ukajichanganya ukafua blanketi zito. Itakula kwako.
Au sio? Bwana, mimi nataka kufahamu machache kama jinsi ambavyo rasmi imetangazwa sasa kwamba Feisal Fei Toto tayari ni rasmi ni mchezaji halali wa Azam FC mara baada ya kuweza kuketi kati ya uongozi wa Azam FC na kuweza kumaliza mgogoro huu, na hatimaye Feisal sasa hivi tayari amekwisha kuanguka saini pale Azam FC. Natamani kuweza kufahamu machache kwa habari ya kikosi hiki cha Azam kama jinsi ambavyo tumekitazama katika msimu huu 2022 2023, wachezaji alionao na hatimaye sasa hivi wameweza kumpata Feisal Fei Toto. Unakitazamaje kikosi cha Azam FC? Lakini pia mbali na hapo tufahamu kwamba huu ni wakati sahihi wa Feisal kufanya movement ambayo ameifanya.
Mi kwa upande wangu mimi ni sahihi.
Okay.
Kwa sababu kama angetoka Yanga akaenda KMC au akaenda Mtibwa, mimi ningesema ni maamuzi ambayo sio, ila kama katoka Yanga akaenda Azam ni maamuzi sahihi, kwa sababu Azam nadhani wana misimu kama mitatu au minne au mitano ambayo wanashiriki mashindano ya kimataifa, japo hawajawahi kuwa bora hivyo tunavyojua, lakini walikuwa wanajitafuta bado, kwa sababu tumeona wenyewe pia wakijaribu kusajili wachezaji wa kimataifa lakini na wa ndani, lakini ilikuwa muda wao ulikuwa bado. Lakini kwa msimu ambao umeisha na msimu ambao unaenda kuanza, mi naona Azam ikienda kuwa nzuri, kwa sababu pia Simba na Azam au Yanga na Azam ni timu zote kubwa, ila tu kuna kwenye matukio fulani hivi Azam anakuwa mdogo. Lakini kwa upande wa msimu ujao wa kimataifa kama Azam, kwa sababu kuna za ndani kabisa wanaenda kuibomoa Al Hilal pia Sudani, wanaenda kunyofoa watu wawili pale.
Okay.
Nadhani unajua kuna sakata pale Sudani la vita, timu ile inatoatoa wachezaji wake kwenye timu marafiki mpaka hali itakapotulia. Kwa hiyo Azam pale kuna watu wawili wanaenda kunyofolewa. Sasa ukija ukiunganisha, kuna wakina Kamiko, anakuja huyo Faisali, kuna huyu jamaa naye anapiga mashuti sana huyu. Jamaa yao huyu anapiga mashuti sana, wakina Tepsi Evans. Azam inaenda kuwa timu nzuri ambayo inaenda kupeleka ushindani wa kimataifa mwakani. Kwa hiyo
Kwa kutazama kikosi cha Azam FC unahisi kwamba walikuwa wanamkosa mtu kama Feisal na ikawa kuna haja ya kumsajili Feisal?
yani sio tu Azam, timu zote za Bongo zinamkosa mtu aina ya Faisali, na ndio maana hata alikotoka wenyewe wamemwachia tu, kwa sababu imefika mahali mchezaji hataki, na hulazimishwi mchezaji kama hataki kubaki sehemu kumlazimisha, yani hiyo haipo duniani. Lakini Yanga pia wanamkosa mtu aina ya Faisali, Simba wanamkosa mtu aina ya Faisali, Azam walimkosa mtu aina ya Faisali na wamempata. Kwa hiyo sahihi kabisa, Azam wamefanya kitu kizuri, kama ni hela wametoa hela yao sahihi na wamepata mtu sahihi.
Unakitazamaje kikosi cha Azam FC sasa katika msimu ujao 2023 2024 kimataifa, lakini pia katika ligi kuu Tanzania bara?
Wakichanga karata zao vizuri, watakuwa na misimu vizuri sana msimu ujao, sio kwenye kimataifa tu, hata kwenye ligi, kwa sababu nimekutajia hapo aina ya wachezaji ambao wakienda kuungana nao Anaenda kuwa na timu nzuri, na pia kuna baadhi mimi najua Azam wanasajili pia. Na katika kitu ambacho nikukumbushe, Azam alikuwa anaangushwa na scout watafuta wachezaji. Kuna wachezaji mshambuliaji wa Raja wa Wydad, yule nani yule mweusi yule wanamuita nani yule JR Boli. Boli yule alikuwa tu Azam, lakini wapigaji unajua watoto wa mjini, basi wakaingizwa chaka wakamchukua Mbombo, japo naye tumeona ameperform, wana Dube pale wana nini, lakini mimi naiona Azam inaenda kuwa nzuri zaidi msimu ujao, kama mambo ya waamuzi na nini atakuwa na nini, pia wataleta upinzani sana kwenye ligi, japo Simba na Yanga nao watasajili, lakini Azam mimi naamini kuhusu Faisali kwa sasa wamelamba dume sana.
Okay, kuelekea tarehe 12 mwezi wa huu wa sita ni fainali ya kombe la Azam kati ya Dar es Salaam Africa na Azam FC wenyewe. Una utabirije mchezo huu?
Fainali haijawahi kuwa rahisi. Fainali yoyote yani, hata kutane wadogo na wakubwa sana, au kutane wakubwa kwa wakubwa, fainali haiwezi kuisha mpaka ifanyeje iishe. Ile itakuwa ni ngumu. Hata jana tumeona kulikuwa na fainali ya UEFA Conference, walikuwa wanacheza West Ham na Fiorentina Italia. Ile goma ilienda dakika 90, West Ham ndo wanapata goli ambalo limefanya wakabeba kombe. Kwa hiyo sidhani kama kuna fainali ambayo inaweza ikawa rahisi, ila itakuwa tu ni fainali kama waamuzi watakuwa sahihi. Mimi najua upinzani utakaotoka kati ya Yanga na Azam utakuwa ni mkubwa, kwa sababu sasa hivi kwanza kuna bato pale Yanga na Azam. Bato ilianzia kwa wachezaji wale wakina Muda, wakina Shoaboy kutoka Azam kwenda kule, na hawakwenda kwa uzuri, kwamba walianza kugombana na timu yao, ikafika mahali wakaweka migomo migomo mpaka wakaachwa wakajiunga na Yanga wakiwa huru. Huku nako Faisal Salum katoka pale kaenda kule Azam. Kwa hiyo ni bonge ya dabi, yani tushuhudie fainali ambayo itakuwa ya aina yake hiyo tarehe 12.
Okay, labda kwa swali la mwisho sasa, hili ni nje ya kile ambacho tumekuwa tukizungumza. Kwa upande wa Dar es Salaam African kuna zile za chini chini kwamba huenda wakamnasa Bruno Gomes kutokea Singida Big Stars. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii na nini, wengi wana comment hivyo kwamba nafasi ya Faisal itakwenda kuzibwa na Bruno Gomes kutokea pale Singida Big Stars. Hili kwa mtazamo wako, kama endapo kweli Dar es Salaam African wakafanikiwa kumpata Bruno Gomes kwa kiwango chake, unahisi anaweza akawa ni mbadala wa Faisal?
Hapana. Kwa Bruno ambaye mimi nimemuona ni mzuri tu kwenye mipira ya kutenga, mipira iliyokufa. La pili pia swala la kwenda Yanga haliwezi kuwa geni sana, kwa sababu tumeona aina ya ukaribu waliopo nao Yanga na hawa Singida. Pia tumeona pia hata huyu Bruno mwenyewe kuna mechi fulani hivi alienda kuwapa mikono benchi zima la ufundi la Yanga, hakitakuwa kitu kigeni. Lakini kwa upande wa kwamba labda anaenda kukava ile nafasi kwa uchezaji wa Bruno, hapana, na mimi nakataa, sikatai kishabiki, lakini nakataa kitaalamu kwamba haiwezi ikawa, kwa sababu hata aina ya Faisal anacheza mpira wa aina mbili. Anacheza kiungo ya kuzuia, ina maana kutumia mabavu, na pia anacheza kiungo ya kushambulia. Bruno yeye anachojua ni kiungo ya kushambulia, apate watu mafundi ambao wanajua kumkabia na nini, yeye kazi yake akimbize mbele tu. Lakini hatujui labda atakavyoenda kumtumia mwalimu wa Yanga na nini, lakini kwa mtu ukisema aina ya Faisal ataenda kama Bruno, lakini hawezi kwenda kama Faisal.
Okay, labda kwa kumalizia pia kiatu cha dhahabu katika ligi kuu Tanzania bara tumeshuhudia Fiston Kalala Mayele akiwa na bao 16, lakini hayawi hayawi sasa Saido Ntibazonkiza huyu hapa na goli 15, wote wamebakiza mchezo mmoja. Unatabirije kuelekea katika mbio hizi za kinyang'anyiro cha kiatu cha dhahabu?
Kila timu imebakiza mechi moja. Kila timu imebakiza mechi moja katika ligi. Kwa hiyo goli 15, yule Mayele alikuwa na goli 16, yule Saido alikuwa na goli 10. Sidhani kama kuna mtu aliwaza hicho kitu kwamba inaweza akafunga goli 5 akamfukuzia pale alipofikia, lakini mwisho wa yote tumeona kwamba tayari jamaa amefunga magoli 5. Tumeona mpaka Mayele amesafirishwa kutoka Dar es Salaam amepelekwa Mbeya ili akapigania kiatu, lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye ndo anaongoza kwa sasa na goli 16, tunasema yeye ashaanza kunusa nini ile hali ya kiatu, lakini lolote linaweza kutokea. Anaweza akatokea mwingine nyuma aliyokuwa na magoli 9 akafunga magoli 7, mechi zinaendelea, tukashangaa hii bato ya watu wawili ikawa sio, ikaja bato ya watu wengine. Kwa hiyo mimi naamini Mpira bwana, goli linaingia sekunde yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa mimi sijajua kama ni Saido au ni Mayele au anaweza katoka mwingine, maana kuna watu wana goli 9 pale, kuna wenye ngapi, inaweza ikatokea akawa sio wafungaji hao wawili tunaoongelea.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Hamna neno bwana.
Bwana, niko na baada ya kuzungumza na niko na mwananchi hapa mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine natamani tuzungumze machache kidogo kuhusiana na sakata zima la Feisal Fei Toto kuweza kusaini rasmi pale kwa wanalambalamba. Bwana, mambo vipi?
Salama, habari?
Safi, mambo unasemaje?
Salama.
Bwana, wewe ni mwananchi bila shaka.
Mimi ni mwananchi kindaki ndaki.
Au sio? Unazungumzia swala zima la Feisal Fei Toto kuweza kusajiliwa pale kwa wanalambalamba Azam FC.
Kwanza mimi nina mawazo tofauti na watu wengi wanavyofikiria. Swala la Feisal kusaini Yanga ama mchezaji yeyote wa aidha wa kigeni au wazawa, hizi timu zetu zinakubali sana kwenda kupeleka pesa kwa timu yoyote nje ya nchi, lakini kununuzana na kupeana pesa ndani, kuuziana wachezaji inakuwa kama ni kuna chuki binafsi au kuna kitu fulani ambacho hakijakaa sawa. Hicho kitu sikipendi. Hilo ni la kwanza ambalo nimependa kuliaddress. Swala lingine, Feisal ana haki ya kwenda timu anayoitaka, lakini njia aliyoitumia na ushawishi uliotumika mimi sijaupenda. Naona kama mpira haujafuata njia zake, umeenda katika njia ambazo sizo.
Ina maana kuna njia ambazo pengine wewe ungetamani Feisal aweze kuzifuata?
Nitamani kuwa kusiwe na msukumo wowote, kuwe na ile njia ya kwamba kamati zimeamua au meza ya mpira imeamua bila kusukumwa. Pale ni kweli meza ya mpira imeamua, lakini imeshawishiwa.
Okay. Na kwa upande wa Yanga sasa wanamkosa Feisal Fei Toto, mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine mchezaji ambaye kiukweli kwa kumzingatia na kumtazama ni mchezaji mzuri sana. Kwa kumkosa huku sasa nahisi pengo lake pale Yanga litazibwa na nani?
Uzuri Feisal Yanga hakuwa anacheza katika namba moja specific. Saa nyingine anacheza namba 6, amecheza namba 8, amecheza namba 10. Kwa hiyo hakuna pengo la moja kwa moja utasema Yanga ina miss Feisal katika position gani. Alikuwa mchezaji versatile ambaye anacheza sehemu nyingi na sehemu nyingi amezifanyia haki. Lakini bado Yanga imesha survive na imepata mafanikio makubwa yeye akiwa hayupo. Yanga inatakiwa address sehemu kama hiyo namba 10 ambayo alikuwepo, lakini inatakiwa ipate mtu si kama Feisal, ile ipate mtu zaidi ya Feisal. Kwa mimi sioni pengo lake, ila naona Yanga wana nafasi ya kuimprove katika maeneo ya kiungo na namba 10.
Ukiwa kama wananchi sasa, unamisi kipi kutoka kwa Feisal? Utamisi kitu gani kutoka kwa Feisal?
Ni kiungo ambaye anaongezeka kwenda kufunga. Ambayo ni moja kati ya mimi binafsi napenda viungo wa namna hiyo. Kiungo ambaye anaongezeka kwenda kufunga, sio kiungo anayebaki katikati. Mfano viungo wa namna hiyo unaweza nikakwambia labda Mzamiru, Mkude hawatembei pale, Aucho haliwahi box, unaelewa? Lakini Feisal hata ukipanga namba 6 anaongezeka, anaenda kusaidia timu kufunga. Hiyo ni sifa ambayo huwezi kuichukua kwake. Na pia kupiga mashuti ya mbali, ana target, ana nguvu na ni mchezaji ambaye anacheza kwa moyo.
Bana, ni hayo hayo ambayo tumetoka kuweza kuyazungumza. Tumepiga story na baadhi ya mashabiki wa soka wilayani Lushoto mkoani Tanga, na kubwa zaidi tumezungumza hapa kwa habari ya sakata hili la Feisal Fei Toto, mchezaji ambaye alikuwa ni mali halali ya Dar es Salaam Africa, lakini kwa sasa tayari amekwisha kusaini pale kwa wana lambalamba Azam FC. Bana, hatuna la ziada kutokea wilayani Lushoto mkoani Tanga. Bana, tukushukuru sana kwa kuendelea kushirikiana pamoja na sisi. Zaidi sana endelea kusalia hapo hapo, lakini usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare katika channel hii. Asante sana.